Ebana, ni aje ni aje, mko fresh, mko bomba. Mimi naitwa Sweba Tanzania, naitwa Huru Online Media. Unaisema eh? Of course kama umesoma inakuwa fresh. Niko na Sina Doa, bidada mmoja ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Jina lenyewe Sina Doa. Sasa sitoji kwamba sijui Sina Doa. Sina Doa ni aje?
Poa sana.
Wema?
Kwema.
Hivi Sina Doa? Hivi Sina Doa ina maana gani?
Sina Doa ina, yani Sina Doa neno limetoka mbali hilo jina, limetoka mbali. Limetoka shule kabisa primary. Anaweza kuwepo Sina Doa lakini Sina Doa ni mmoja.
Okay.
Ehe, Sina Doa limetokana na shule. Mwalimu wangu alikuwa ananiambia katoto kazuri nilikuwa keupe kazuri lakini napenda kucheza michezo ya kiume mtundu sana. Akaniambia katoto kazuri lakini hauna hata doa lakini mtundu kama nini. Sasa rafiki zangu akasikia, mwalimu akasema sina doa. Kwa hiyo hauna doa. Kwa kwanza sina doa, sina doa basi ninalikaa.
Katoto kazuri alafu bana we.
Huna doa.
Kumbe sio piskali eh?
Pisi ya kwenda. Si unaiona mwenyewe inajieleza au mpaka ianze kujifanua kwamba nina mguu, sijui nina rangi, vitu vyenyewe vinajieleza.
Bana we. Ngoma yako inaitwa Piskali.
Alhamdulillah. Ndio, ndio.
Unamwimbia nani?
Nimeimbia raia, nimewaimbia wa Piskali na wenyewe wajifurahishe. Ndio.
Bwana, pazuri sana hapa. Nakwambia ni piskali, pisi ya kwenda, sio kesi pia. Mchongo ndo huu hapo. Mimi nataka nijue kitu kidogo ambacho pia kutokea kwako. Wewe ni msanii wa kitambo eh? Au ni msanii wa sasa hivi?
Ni msanii wa muda mrefu.
Muda mrefu.
Wa muda mrefu. Nilikuwepo muziki, yani muziki ni hustle. Yaani kama ilivyo kuhustle kwenye kuuza nyanya mpaka upate wateja, na muziki pia ni hustle, ni lazima uhustle ili watu wakuelewe.
Kwa hiyo ulichelewa kote kulikuwa na hasa tu watu wakuelewi.
Na hustle kwa sababu mwisho wa siku muziki sasa hivi ni biashara. Asikwambie mtu inawezekana sina kipato cha kusema ngoma nifikishe mara fulani. Video sasa hivi inahitaji gharama kubwa. Kupata video kali ni gharama. Sina kipato cha kufikisha video ifike pale ambapo watu wanataka akiona video ya hii video imeshutiwa. Umeona eh?
Kwa wakati mnashuti Sina Doa ili ilikuwaje kwanza?
Ile Piskali.
Ile piskali ile. Umeona?
Piskali kwanza imeshutiwa na Redi.
Eh?
Ehe. Kwa sababu management yangu ilijipanga kwa kweli.
Oh yeah.
Ilijipanga na hawakuniangusha na mimi sikuwaangusha pia.
Okay.
Ndio hiyo.
Kuna marafiki?
Na marafiki ndio.
Kitu gani ambacho upendi mkitoka na marafiki kwenda kubang nini na nini?
Kitu ambacho sipendi kumuegemea mwenzio. Yaani mtu asiniegemee wala mimi nisimuegemee. Tusiegemeane yani.
Why?
Asinitegemee nisimtegemee, tutegemeane yani tuishi hapa. Kama nikitoa 100 atoe 100, tushare hapo katika.
Ah, kumbe unazungumza swala la pesa.
Sipendi mtu wa kuninyonya damu. Yaani kwamba yani kila kitu awe, mfano rafiki labda akiwa mtu wa kunyonya damu kila siku atakuwa anakuganda. Sina uko wapi? Sina ni nataka rafiki tusionane hata mwezi hata wiki mbili tatu. Tusionane onane. So rafiki kila siku tupo wote kama
Sasa rafiki au mshikaji huyo?
yupi?
Wewe rafiki ambaye muonani mwezi, yani mwezi rafiki muonani?
Ni rafiki yangu, lakini rafiki yangu nampenda, kwa sababu nampenda ndio maana namwambia afanye kazi na mimi nifanye kazi. Ili hata ukipata shida rafiki yangu unisaidie, nikusaidie, na mimi nikipata shida unisaidie. Huo ndo rafiki mzuri.
Kwa upendi rafiki ambaye za kuuganda sana.
Huwezi kuniganda sana afu ukawa tegemezi kwenye maisha yangu.
Okay.
Na mimi pia sitaki kuwa tegemezi kwenye maisha yako.
Ni story gani unapenda sana kuisikiliza hiyo kwa mara ya kwanza?
Story ambazo napenda kupiga. Napenda kusikiliza story za umbea umbea.
Kwa nini?
Yaani nikae na mtu anipigishe story yani za umbea umbea za zamani. Unajua sio kwamba umbea sijui amemsema mtu nini. Yaani mtu awe muongo muongo. Mfano na rafiki yangu mmoja anaitwa Shobi. Ni muongo. Yaani akae akupe story za uongo uongo. Oya mwanangu sijatokea mtu fulani. Yaani kila kitu kitokea yeye kuna mtu ashawahi kutokea.
Oh.
Hizo za uongo uongo nazipenda sana.
Kwa hiyo unaongopewa mpaka mwenyewe unajua kama nimeongopewa.
Hizo.
Yeah.
Yaani mtu mpaka anakuambia anambia, sasa mwanangu hii inatosha hii.
Okay.
Hii fresh.
Kwenye wakati unaandika ile ngoma ya Sina Doa, kuna chochote ambacho umekiandika mle ambacho kinamlenga rafiki yako?
Hapana, hakuna ambacho kinamlenga rafiki yangu ila vipo ambavyo vinanilenga mimi mwenyewe. Yeah, vingi vinanilenga mimi mwenyewe.
Kama kipi ambacho umekiimba pale kinakulenga wewe?
Mfano sasa hivi wa kaka wengi wanasema wanaume wengi wanasema wanawake tunapenda hela. Lakini sasa mimi nikahakikishia kweli tunapenda hela, kwa hiyo tupeni hela ili maisha mengine yaendelee. Lakini sikumaanisha kwamba tunapenda hela sijui tofauti wanavyofikiria wao. Nilimaanisha kwamba tunapenda hela, wadada wazuri tunapenda hela sasa hivi na kuitafuta pia tunajua.
Yeah.
Kwa hiyo wewe nipe hela maisha yaendelee, sitaki story nyingi na wewe.
Kwa hiyo ni hela tu.
Hela mbele unafuata nyuma.
Bana. Kwa hamna mapenzi hapo. Sio mapenzi na hela wewe.
Mapenzi na hela vina uhusiano, havipo tofauti yani mapenzi na hela huwa vimekaa hapa hivi. Kwa hiyo ukitaka vizidiane hivi huko ni kulazimisha na kujilazimisha nasi.
Kwa hamna kinachozidiana kati ya mapenzi na hela.
Mapenzi na hela vimekaa hivi, mapenzi yakiwepo na pesa ikiwepo, kuna mapenzi fulani huongezeka yani. Kuna yani unajua mtu akiwa mnapendana afu kuna nakuletea baby nimekufanyia surprise sijui nataka nikutoe ukafanye shopping na nini na nini. Yani kuna ile baby wow jamani baby asante na nini na nini unajua. Sasa baby Asubuhi mmelala mpaka mchana, majani ya maboga yasomi, mchicha hausomi, mapenzi hupungua.
Wewe unakula mchicha?
Anakula, kwa nini sile mchicha? Mchicha huongeza damu.
Piskali unasema piskali siwezi kula mchicha nini?
Piskali gani za kula mchicha? Mimi mtoto wa Kitanzania nakula mpaka
Hivyo umepiga shule kabisa, Kiingereza kimekaa hapo.
Kiingereza. Mimi cha kazi gani? Mimi wa Tanzania wenzangu wengi sijalipia ada.
Kumbe Kiingereza kijakaa.
Cha nini mimi naongea Kiswahili, hata lugha yangu ya kabila langu sijui. Hata lugha ya kabila langu sijui.
Ile Kiswahili tu.
Ni Kiswahili tu.
Nikajua tupo kwenye Kiingereza pale, si unajua piskali nini always mnasema.
Unajua si huko sipo ndo maana nipo hapa.
Unakereka kitu gani ukikutana na mtu ambaye so kamaliza UD pale hawezi kuongea maneno matatu bila kuweka Kiingereza?
Kwa kweli hicho kitu kinanikwaza sana. Kinanikera sana. Na kinikera hata kwa watu wa UD, hadi nyumbani familia yangu wengi si ongea Kiswahili tunakuelewa. Umeenda sokoni umeshamkuta muuza nyanya, maskini ya Mungu, hata shule hata ada hujawahi kumchangia. Unataka kumuongelesha mwenzako Kiingereza ili iweje? Ukifikiria lugha ya taifa yako unaijua. Kiswahili ndio lugha yangu. Mimi Kiingereza hata nisipokea nakijua, nikijua hivi, nikikijua hivi kinatosha, lakini Kiswahili nakitambua.
Hivi sifa moja ya piskali ni ipi?
So moja ya piskali ni kujipambania. Sifa kubwa ya piskali, yani mwanamke mzuri sasa awe anaweza kujipambania.
Okay.
Japo
Asipoweza kujipambania tuwezi kumweka kwenye piskali pale.
ya piskali, japo watu piskali wanaiongelea vibaya, wanachukia piskali ni mwanamke ambaye hata kuosha vyombo hawezi. Sio kweli. Yani piskali ni demu ambaye awe demu awe mama awe mwanamke, yani mradi ni mzuri na anaweza kupambana. Sasa amechukuliwa na mke mzuri, yeye ashikage hata bakuli, hapana. Awe piskali, anaweza kujitafutia hela, anaweza kupambana kwa staili yoyote, hata kama ana mume, asiwe tegemezi kwa mtu mwingine. Na yeye awe ni mtu ambaye hata leo na kesho akikosa yule mtu wa kumpambania, na yeye anaweza kujisimamia. Huyo ndo piskali.
Sifa mbili za mwanaume ambaye anaweza kuwa naye Sinadoa ni ipi?
Sifa ya kwanza awe anajielewa na kujitambua. Sifa ya pili awe anajua majukumu yake.
Okay.
Hivyo.
Ongeza tatu.
Ya tatu awe gentle kamili, yani awe, mimi sipendi mwanaume dhaifu dhaifu, sitaki, mimi siangaliage sijui ni mrefu sijui ni mfupi sijui ana six pack sijui nini, ila sifa yake ya wanaume iwepo.
Ipi hiyo?
Sifa kubwa ya wanaume, kwani mwanaume sifa yake kubwa ni ipi?
Piga kazi. Kazi mashambani.
Yaani zozote hizo ndo kazi. Kama hiyo ndo sifa ya mwanaume basi acha iwe ndo awe nayo hiyo hiyo.
Atuambie tufafanue sasa wewe, maana inawezekana kuna watu ambao wanaangalia afu hawajui sifa za mwanaume ambaye wewe unamtaka. So always piskali wanataka sifa ya mwanaume ambaye unamtaka.
Hivi nataka ambaye anajitambua, anaweza kusimamia majukumu yake. Kwamba sitamwambia hapa nyumbani hakuna mboga, mwenyewe anajua familia inahitaji kula, inahitaji kuamka kesho, inahitaji vitu vyote vya nyumbani. Sawa, hata kama ana kikubwa lakini kinakuja kwa wakati. Sio mwanaume ambaye ni mzigo kama vijana siku hizi, kashaenda gym, kashanyanyua chuma, mradi tu atanipata sina doa. Sio kweli, mimi siangalii vifua, siangalii nini.
Unaangalia nini?
Hata awe yuko hapa lakini anajitambua kichwani basi.
Ah, huyu hapa ufupi au inakuwaje?
Yaani siku watu unajua wasichana siku hizi wanakuambia mimi nataka mwanaume mwenye six pack sijui nini. Mimi siangalii hivyo vitu. Naangalia anajitambua, ana uwezo hata kama amesema kazi sawa, kazini nimefukuzwa kazi. Nikaenda kunyanyua zege nikawa na huruma na familia yangu. Napenda mwanaume mwenye huruma na familia yake hawezi kukosa kazi ya kulisha familia yake. Sifa ya kwanza mwanaume ni kutokukosa kazi.
Okay.
Lakini ukikuta sasa brother man hawezi kusukuma hata mkokoteni ili familia yake ipate mazingira nyumbani, hilo tatizo tayari, huyo si mwezi kiukweli.
Na wewe. Mbona sifa zako zimekuwa ngumu sana afu inaonekana kuna watu unawalenga.
Kuna watu na walenga atajua yenyewe.
Unawalenga.
Mimi ninachosema mimi, yeye nataka mwanaume hata aweje anaweza hata akasema mimi hapana, sina kazi lakini siwezi kukosa kazi. Akaenda pale Mabibo sokoni, akanyanyua mzigo, akapata 2000 yake, akarudi nyumbani, mke wangu, nimepata 2000 hapa, wow, unasikia raha tayari. Ndio mwanaume ambaye mimi namtaka na muhitaji, na akitokea hata saizi ananioa free bottle.
Maana shilingi ngapi?
Ha, nimekuambia vya kitokea huyo hata
Ah, free. Sasa wale wanaopanga mia ngapi wale, kumbe sasa kuna piskali na inaolewa bure tu kabisa hapa.
le kikubwa anajitambua, ila tunapata hela, unajua haitafutwi, inatengenezewa mipango ya kupatikana. Kwa kutengeneza mipango mizuri hela ipo tu, asikudanganye mtu.
Wanawake mmekuwa na lawama sana kwa wanaume. Kwa sababu gani?
Tunalaumu nini?
Lawama tu zipoga, yani hatuelewagi ni sababu gani yani. Utakuta tu mtu nala, unaweza kusema na hela lakini mwisho wa siku kasalitiwa tena. Huyu hana hela utasikia huna hela. Unaweza ukawa na hela unamaliza kila kitu lakini unaambia wewe bwana hujiwezi kitandani. Kwa yani sababu haziishi yani.
Sasa nikwambie, maisha ni kuishi. Kuishi ni tunaishi leo na kesho ni mipango. Kwa hiyo inategemea wewe ulipanga nini ili kesho uwe nani.
Yeah.
Umeona, kama mfano nasema labda mtu analalamika, nimezaa naye hudumi mtoto, inategemea wewe ulizaa na mtu aina gani. Na wewe ni mtu gani.
Umeona?
Kwa watu wanazaa tu eh?
Kuna watu wanaanza sasa wewe mtu unajua sasa hivi kuzaa, swala la kuzaa wanawake wanalichukulia simple. Lakini swala la kuzaa ni hatua. Kuzaa ni maisha yako, yaani umeongeza jukumu kwenye maisha yako ambalo yani utakuwa nalo mpaka siku unaingia kaburini, ni la kwako hilo.
Kwa inabidi chague unazaa.
Umeelewa? Kwa hiyo huko kwenye kuzaa ndo hapo unapokuambia ushazaa na sharutinga ishavaa, yani si msemi mtu vibaya, lakini sharutinga fulani hivi, yani hata kushika kitu kigumu haiwezi, afu wewe ni mtoto wa kiume. Umeshazaa na mtu aina hiyo, unategemea nini kesho hata asipoweza kulipa ada ya mtoto? Huna wa kumlaumu.
Kwa kipengele. Maneno mengi sana hapa bana. Anaitwa Sina Doa. Sina Doa bana, ngoma yake inapatikana wapi?
Ngoma yangu inapatikana kila sehemu. Lakini sasa hivi kwa video iko YouTube tu. Ukigusa pale ukaandika Sina Doa TZ unakutana na ngoma yangu. Ipo pale ngoma yangu ya kwanza Piskali, unabonyeza pale. Usisahau kusubscribe channel yangu ili uweze kupata vitu vizuri zaidi kwa siku zinavyokuja, kwa sababu na vitu vingi vizuri vinavyokuja.
Okay.
Ndio.
Mwanaume mwenye gari, mwenye pikipiki, ukisimamisha unasimama kwa vipi?
Kwanza sisimamagi barabarani. Sisimamagi barabarani.
Kweli?
Yaani itokee kwa wale wanaitaga si. Yaani mtu mpaka nisimame ananiambia dada samahani naomba nikuulize. Huyo ndo anaweza akanisimamisha nikasimama, labda kama anahitaji kuniuliza kitu. Na nikiona ananiambia utumbo maandazi, naachana naye naendelea na life langu lingine.
Tumbo mandazi ndio pia.
Sasa kuna mtu mwingine tu anakusimamisha, sikiza nikwambie nimekupenda, si nini nini nini. Ana yani kama amepigwa shoti kisa akajikuta yuko kwenye gari kwenye nini. Wengine hatuangaliagi magari, mimi gari yako ni ya kwako, ni mali hainisaidii chochote.
Bana.
Na nikiwa napiga kwata kitu.
Message gani upendi ukipokea wewe?
Message zote napenda kupokea.